Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me williamnjugunanational. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Super Metro imesimamishwa na NTSA. Hii ni baada ya abiria kusukumwa kutoka kwa gari na makanga sababu ya shilingi 30. Super Metro imesimamishwa na NTSA, jambo ambalo limezua mjadala mkubwa nchini. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa Super Metro, Nelson Nduki, kusimamishwa kwa kampuni nzima ni uonevu kwa makosa yangeweza kushughulikiwa kwa kulenga magari husika badala ya kuadhibu sacco yote. NTSA ilitoa amri ya kusitisha shughuli za Super Metro mnamo Machi tarehe 20, 2025, ikidai kuwa magari kadhaa yalikuwa na makosa kama vile vyeti vya ukaguzi vilivyomalizika muda wake, leseni za huduma za barabarani zilizopitwa na wakati na rekodi zisizotosha za vifaa vya kudhibiti mwendokasi. Hata hivyo, Super Metro ni mojawapo ya sacco zinazojulikana kwa utoaji wa huduma bora za usafiri jijini Nairobi na maeneo jirani. Wengi wa abiria wa huduma wanahisi kuwa hatua hii ni kali mno na inaweza kuwa na athari kubwa kwa wale wanaotegemea Super Metro kwa usafiri wa kila siku. Je, unadhani NTSA imefanya uamuzi sahihi au ni uonevu? Toa maoni yako na usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ndio usimiss video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.